Mais peut-être njo mwanachaka duka kunaendelea babangu. Ça veut dire, samedi passé tulikudémontrer qu'il faut kukuwa prudent. Comment kuvumbula Yosefu mkazi yako. Gizi Yosefu alienda kuwa kwa Potifar. Akienda acha Mungu anamubariki ya kiolela ya kuexagérer. Potifar nakamwachia vitu vyake vyote paske akakuta ça c'est un bon travailleur mwenye Mungu ndio anatuma, mwenye iko na Mungu, iko fidèle na akafanikiwa. Na uko na ule mtu ushaka mzarau mkazi. Onyo yangu ya leo, identifie nani mukazi yako anafanyaka uendelelee mwenye ushaka zarau. Kuna kuwaka tu mutu mukazi mwenye iko anafanya uendelelee, soit aonekanake sana, soit unamzarau, soit haumuconsidérer sawa bengine, soit unadutaka naye kubure, soit unakukata na nia kumfukuza, soit uko na il y a toujours c'est Joseph mukazi, na siku anaendaka naenda na baraka za Mungu zote na kazi na seshe. Sitaweza rudilia vingine par rapport na bapartenaire, basponsor, baclient. Tulikuonesha koma kupata bale bapartenaire batu bengine bote na nguvu kiroho juu ende kuwa unaweza nja shinda tout ce que utakutanisha sur le marché. Mpendwa msikilizaji, kama ulirater ile émission, tunakuita donc kukia ibeba ku Radio Pendo Kivu ku Flash ukiwa isikiliza en toute liberté. Leandre Mbali niwekee ile muziki utanipigia nayo na tuko tunaanza kipindi. Alors, onyo kwa leo, onyo ya leo mpendwa msikilizaji, inatushauria shie bote, sio ushauri bado, lakini inatuonya leo kwenda elewa gisi haiko wingi ya pesa ndo nafanyaka mtu atajirike. Ndo onyo la leo. Haiko kukua mingi ya pesa ndo inafanya mtu aseme ametajirika. Kutajirika ni matunda ya uongozi bora wa pesa zinazopita mkononi mwako. Ile ilikuwa shauri ya kabambi yenye nilipatia watu ndani ya Salma Royal dimanche ambayo ulipita, mséminaire yetu ya mwisho wa mwezi ya kuwafunza watu namna kukomalisha pato zao, comment accroître tes revenus. Mpendwa, ungalijua gisi kama uko na besoin ya kukuaka na franga za mingi, akumbe dawa haiko wanje pokea za mingi. Ce n'est pas nécessairement obligatoirement kuanja pokea franga za mingi juu ukuwe tajiri. Kuko mumaisha mwenye hata pokeaka franga za mingi, nous devons le savoir na tuiandike, ni normal. Hapa kudunia kuko mwenye hata pokeaka 1500 par mois, hautakulaka 2000 dollars, 15 000 dollars par mois sa wengine gizi wanazikulaka. Mais le fait ya kusema ke we hautapokeaka zile mamishahara za kabambi kabambi entre mbali, le fait ya kusema ke hautapokea kile mamishahara kabambi kabambi haikuexclure kukuwa Mungu alikupangiaka ukwake hautapataka mali. Utajiri, mtu anaweza pokea 15 000 dollars par mois comme ba député nationaux, unapatoka miaka senge na hauna investissement yoyote ya maana. Ça veut dire utajiri haiko kuguza kumakuta za mingi. Mpendwa msikilizaji, nilipenda uonyewe. Kuna wengi tunapataka tunazarau juu ya kuwaza kama kuko siku na mie ndanjaka pokea ma 800 par mois, kuko siku na mie ndapokea ka 200 par mois. Sikudanganyi, kuko mwatatajirikaka mu 20 yenye anapokeaka atajicréer makuta zake à partir ya 20 yenye kwa naeneza, à partir ya 15 yenye mutu kwa anapokea mensuellement, na siku atakwambiaka ke hizi investissement zenye niko nazo leo Ni matunda ya imakuta idogo idogo i 15 bale yenye nilikuwa napokea mbele mu miaka 10. Nisikudanganya, hakuna mwatamu kwaraka. Ni juu yeye alielewaka siri. Siri haiko kwamba nipate mingi juu nikuwe na pesa. Siri ni nijue kuongoza kidogo minapata ili niizidishe. C'est ça le secret. C'est savoir gérer, savoir manager avec ma revenu zako, peu importe ni za kidogo namuna gani, njo siri ya utajiri. C'est pas nécessairement que mutu alale munyumba brique juu anapokeaka $5000. Yana beni balimu à l'école ashaka jenga likarne. Haiko juu aligusaka kuza mingi, peut-être unapokeaka za mingi na kuzake, mais tu n'as même pas kidogo ya kanyumba. Shida ya franga ni kwamba tunawazianaka. Ukaona Lutsumbi unawaza anapataka za mingi, na mimi nikisha kuona mimi nawaza unapataka za mingi, na mwingine za mingi. Makuta hamuna za mingi, mpendwa, nisikudanganye, ni za mingi saa hauna hazo. Baza kwambia watakuwa kulipa $500, we saa hii unaweza ona $500 kama ni franga za mingi, mais siku utanjaka zipata $500 haiko lar, paske itaishia mkaribira consommation yako ya mwezi, ukakuwa na mtugari yenye ni mtugari ya mzuri, itaishia mu restauration yako na kupeleka batoto ku masomo peut-être. D'ailleurs na masomo ya batoto haiko mtoto leo kwa somo maternelle unasikia kwa nalipa 180 $250. Mpendwa, franga hamuna za mingi, tukaachaka mkichwa wetu idea kusema mimi na ngoya za mingi njo nifake kitu. Nisikudanganye, una riske kutoka hapa utafanyaka kitu, hautafanyaka chochote. Akili ya franga ni kujua kujongler na 5000 yenye umepata, ni kujua kujongler na 10,000 yenye umeeneza mujuma mumwezi, ni kujua kugérer $15 yenye unapokea mu 30 jours, ni kujua kugérer kutumikisha 50 yenye unapata ta uko mfoyer ni za trop, ukakuwa na akili ya kumanager franga. Mais kama we unakulaka zote, unangoya siku tanjaka funga $400 njo wanje épargner zenye utainvestir après, ça veut dire unacourir risque ya kutofanyaka chochote. Pourtant Mungu iko na mpango jidi yako, Mungu iko na mipango za muzuri juu ya maisha yako, mais zenye we peke unaweza échapper paske uko na ngoya ueneze 20,000, unapenda wanjake funga $50,000, unangoya nienje uza ben, unangoya nienje. Hapana, usingoye. Gérer kidogo yenye uko nayo, kidogo yenye uko nayo izale kakazi kamunivo yenye uko amo na uko unakula tu, ujongler, jikaze, fais l'impossible, sacrifie, économise, punguza mahitaji yote yenye haina maana. Kama itakuomba kwanjenda na migulu, anjenda na migulu, ni sport dairi napunguzaka na magonjwa mingi mumwili. Kama itakuomba usikuwe na telefone, au moins ni sacrifice yenye utatoa juu uelewe gestion ya mapato yako yenye haikupermettre kuwa nauza mega, haikupermettre kuwa nauza unité, haikupermettre kuwa nalipa charge juu na una na courant ya kucharger telefone yako kunyumba. Ukisha punguza punguza ile vituruturu kidogo, ça va t'aider kuweza kujongler na kidogo yenye uko unapata pour que we mwenyewe ujiconstitue, ujienezee franga za kuanja nazo kazi kesho kesho kutu, na Mungu akuoneshe sura ya mpango mzuri yenye alikuwa nayo ndani ya maisha yako. Tunaweza izuia hii mpango, nisikudanganye. Na matumizi mabaya ya pesa ni moja ya kuizuia mpango ya Mungu ndani ya maisha. Ni sawasawa na kuichezea talanta kama ile mfano Kristo alitupatiaka. Mpendwa, unaweza kuwa uko unachezea talanta yako leo, sababu mpendwa, unapataka $10, unajua ni za kukunyia, nibebe mfungo ndani, nihonge sheri, nifanye hivi. Siku ndainezaka sa dollar njo mimi nanjaweka.
Akumbe 10 dollars ungekaka 1 dollar, 2 dollars, 4 dollars, mwaka moya haitakuwaka 2 4 dollars, saa zingine umeeneza 50 na 50 yenye umefunga maisha yako haiko zero. Peut-être que unaanja projet fulani yenye itakusaidia dans les jours à venir. Ndo onyo yetu ya leo mpendwa, ya kukuomba ujikaze kuelewa gizi pesa hamuna zidogo, hamuna za mingi. Kitu ya pili ndani ya ule onyo, uelewe gisi haiko kila mtu ataguza franga za mingi. Minajua watu ambao wanatumika kazi ambazo wanagusaka iso paye à 9 chiffres. Mtu anapokea, anasikia mtu anapokeaka 30,000 ka 500 combien de mille, vitu gani? Donc mtu kwa anakula franga franga franga, lakini shie bote tutazipokeaka. Meshie bote tunaweza fanya nini? Mkujere kidogo tuko tunapata, tuanje hivitu yetu mwile kidogo kidogo yenye ikulipake kitu fulani yenye itakupermettre ka uchange maisha kidogo, usishiki mutabu yenye ungeshanjaka. Mpendwa, maisha muko tu souffrance, muko tu magumu fulani yenye mtu anaweza epuka. Malheureusement ba mingi atupendake kuievite. J'ai toujours pensé qu'il y a l'évitable dans la vie de l'homme. Et l'évitable yenye miko minongelea ni kujere mbaya franga juu we peke na ungeepuka umaskini, unazijere mzuri. Chiko kimbiable haki unaweza chikimbia kimbikanable kama naweza kisema mwile franga yenye wewe uzarau wake. Kwanza leo attitude ya kabambi ujikaze kuwe na usikuwa na zarau franga. Kuko batu benye bakampatia na 1000 francs nakasahau kumpa kitu. Pourtant hawezi kuprendre conscience que sikukuwa na hii 1000 francs. Hawezi kuprendre conscience que hii 1000 francs ndizatumikisha 800 francs, mimi naweka 200 francs. Parce que yeye hajue gestion ya franga. Yana waza kama pukie mtu akuwe na lari fuanje guza kuma sabal sabal. No, no. Haki tutaguza kuma 1000 shie bote par mois. Ba 15,000 ambunanja zifunga mwaka utakuwa kanazo. Mwezi ushaeneza ba 25,000, 100,000 balles, rien hatutaguza kwa shie bote. Ukazingoya unariski kutoka pakapa. Kama ulinge kubima pakapa, dimidimi ya bulavadere, igere bien. Ile kidogo kidogo ya walimu ije uko nayonea hata kama heshima yake, kwa mishahara ya heshima yake yenye unapokea kama kazi yenye kwa unakosa kama wanakulipa ngapi. Mwezi fulani wanakupatia 20, yengine wanakupa 10, yengine 15, yengine 5. Donc makazi mwezi yenye haziaka stabilize mshahara wafanya kazi. Usizidharau. We njoo umanaje, gere ile la, pigana na kuzitumikisha. Gombana juu matumizi ya ile pesa zijue ku faveur kwa avantage yako. Nao bamingi betu tunawaziaka biko napata franga za mingi, nisibadanganya, habiko napata tala. Banayua bonjo ile secret que vie ni kugérer dimi yenye nimezua. 20 yenye nimepata ndaweka debal, mimi napelekea Mungu debal, natumikisha kupale 15, nawekea hivi, naweka hivi. Okay. Ile d d d d d anaenda anja shanja ujisha matunda ku parcelle. Bapeti banikala kwayo soir naye niko mchengine chelaka kule. Petit à petit l'oiseau fait son nid. Haiko histoire ya kumasomo, ni réalité. Ni kamayani kasanza kasanza. Kenye nenda kakata kumihindi na ba kengine kanani na kia katia nchino njajenga nini ba butro pa butro ukabuona siku moya unaweza wazo timbino bulijengewaka bimani bilikuwa na biko fasi moya. Hautaelewa kama ni makurse ngapi zenye kandege kangekuwa nalipa taxi jukaende ba luyani lumoya lumoya lunyatsi lumoya lumoya, kumbe lare shaka vide kalikuwa kana akili kalikuwa na choka kanaruka nyende ba luyimbe lumoya tia pale. C'est comme ça que nous devons nous construire le peu, mesdames et messieurs. Shauri mbio mbio kwa leo, sababu kipindi kia leo kitakuwa kirefu, ningependelea nisikosee ndani ya kipindi ya leo.
Ile ilikuwa onyo, shauri aina tatu ya watu ambao uepuke ndani ya matimizio ya pesa ambazo unapataka. Aina tatu ya watu ambazo uepuke ndani ya matimizio ya pesa ambayo unapataka. Trois types de personnes qu'il faut éviter d'être face à vos revenus. Mesdames et messieurs, aina ya kwanza ndo watu ambao anapataka pesa zake iko anatumika, lakini pesa zake zinafika kwa mikono yake na shaka kula madeni zenye ziko yulu ya mshahara zake. Epuka. Nasema nini? Aina ya kwanza ni mtu mwenyewe anaangajaka madeni, analipiwa nyuma, madeni zinakuwa yulu ya mshahara yenye bashamulipa. Unapokeaka $30, me mwezi inaisha mwisho kama una madeni za 50. 30 yako inakuwa inaenda lipa kudeni, unabakia mona 20. Ça veut dire unavukiaka na mumwezi ya kufuata ndio kwa mona deni. Epuka kukuwa mtu wa kujikopakopa mpaka pato zako zikaja ni ndogo kuliko deni ambao umejifungia. Ni hatari ndani ya kuongoza pesa tunayopata, mpendo. Na hii kitu ni alama ya kukuonesha wazi gisi kazi yako inaomba ukomalishe. Ukakuwa sahihi huko unanisikiliza, kazi yako haipermettre ujibie mahitaji zako juu uishi hata. Il faut ujibue ke juu uishi, ça veut dire weye hauna na 2 minutes ya kuraisonner. Kazi yako inomba uongeze kwengine ama inaomba uongezewe mshahara. Utaongezewa mshahara namna gani? Ukatafuta kukuwa excellent mkazi. Promotion inakuyaka parce que vous avez été excellent. Kukuwa excellent ndo kufanya zaidi ya gisi uliombewa kufanya, ndo kutumikia boss sa mwenye kunajitumikia. Hautumikie franga za batakulipa, kunatumikia comme si kazi ni yako. Inafanyaka mtu apandishiwe kazi. Saa zingine ulikuwa unapokea 30 uende fika 50 dollars. Kama uko ndani ya maisha salariat, inakuomba leo uchunguze namna gani kuenda ikomalisha. Haiko kawaida mwanadamu, nisikudanganye, na Mungu haipangilie utaiona na mimi leo. Mungu haipangilie wenjo kwake namaliza mwezi na uko na madeni juu kule, juu respire. Niambie hata ni deni ya dawa juu hii mwezi muligonjosha sana. Pale ndaweza elewa. Lakini deni juu mkule kupale, mwezi inaisha mshakuwa na deni ya 50, $30. Franga kuinakuwa kidogo kwa ile madeni yushakuwa nayo. Epuka ile kitu. Wakati uko mwi situation ça demande uréfléchir. Ukashindwa kuchunguza we peke, unakuwa tunakuongoza. Ndo kazi yetu. Aina pili ya mtu kuepuka wakati uko unatimizia pesa zako zenye ulipata ni kuepuka kukuwa naishi mpesa kupata mwisho wa mwezi. Ça veut dire vivre mois après mois. Il faut éviter. Mpendwa, epuka kukuwa mtu mwenye ifo nianje pokea hii mwezi $50 njo niishi. Ça veut dire kukakuwa vita, sijue kama wewe unatenda wapi. Kukakuwa kazi kufungiwa, sijue ni utenda wapi. Kukakuwa kufukuziwa mukazi, sijue kama nutaishije. Kukakuwa perte mukazi eke mishahara ikatike, sijue ugumu wenyewe utaupokea vipi. Epuka kuwa mtu wa kuishi mpesa za kupokea mwezi mwezi. Ne dépend pas totalement. En tout cas, mshahara imefanywa juu mtu adépendre nayo partiellement, bila totalement. Uko unapokea 100 balles, ifu ile 100 balles ikuye njo uishi. Kama bakupe hayo bina bloqué. Mwa hii kategoria hapa batu inakuomba ucultive esprit ya épargne. Kwanja kaweka. Ça veut dire imekuomba ukomalishe kazi. Kazi yenye uko ndani uongeze kwengine par exemple pour que mapato yako izidi kuongezeka, ipande kidogo, na ikisha panda upate ya kuweka pembeni. Ya kuweka pembeni ikusaidie kama haukulipiwa.
Ya kuweka pembeni ikusaidie kama kulikuwa na mshiba ambao ulikuwa zaidi. Mtaona mtu akuishi msengano dolari yenye anapokea par mois, akakuwa na kifo, atashindwa kujicomporter, haki na atakamata madeni za mingi. Mtu akuishi msa dolari yenye anapokeaka par mois, kama tu ile 100 dolari ya mwezi njo yenye kwa na ngoya, akagonjwesha mtoto, itaomba gymnastique za mingi. Hizi ni situation za kutusukuma kuchunguza. Usitoshekake na maisha yenye mshahara yako inatosha ku maisha yako. Kweli tosheka na kidogo ulicho nacho, lakini chunguza zaidi kuaméliorer. Mpendo makeniti, usipachikake juu 50 yenye biko bananipa inatosha ku maisha yangu. Usipachikake, gombana, tumika, tumika na utumike pour que kazi yenyewe ikaisha uishi, kazi yenyewe ikakuwa na shida. Kazi zinakuwa na shida zetu za radio par exemple, inafika kunasikia radio fulani radi ilipiga émetteur, kuko chichuma batenda chileta njo baitengeneze. Ça veut dire munaikala kunyumba ya sawa 2 semaines, kisha weye na ulikuwa unaishi mu 30 dolari yenye banakupatiaka mwisho wa mwezi, na utaishi mwile 2 semaines namuna gani? Haki ni maquestions courantes za maisha zetu tunakutanishaka. Le problème c'est que ba mingi tunaferaka comme si sa mtu kwa navisema hapa comme si ni problème yenye inahusu wengine, haikuhusu wewe. Niende mbio mbio, aina tatu ya kuepuka mbele ya mshahara zako mpendwa, ni kupokea zaidi na kula yote. Kuna watu wanapokea zaidi wanakula yote. Wakati naongea zaidi, ça veut dire bao biko na chance yenye hitaji zao ni ziko chini kupato. Ça veut dire quoi? Uko par exemple mfoyer yenu munakulaka kuchakula ya 70 dolari mu bunyumba bwenu, mais kazi yako ukishatia muna mataxi maunités banini, unafika budget ya famille yenu inafika 130 dollars mwezi. Mwa ile 130 dollars zile tunjo malogique nilibambiaka gizi foyer ya moins cher, vous êtes dans les 30 40 dollars mu mwezi. Tena pale na muko na kula ya hatari ya kugumu. Zile 130 dollars zenye muko mnakula mu bunyumba yenu mu mwezi, mais papa napokeaka 200 dollars, ça veut dire kuna surplus ya 70 dollars. Mais malgré kukuwa na surplus, anakuwa nakula zote. Epuka kukuwa ile aina mtu. Epuka kukuwa ule mtu mwenye hitaji zake ziko chini, lakini anajikazaka tu kumaliza makuta zi anapokeaka. Nuku unapokea nsambal, hitaji zako zinaishia mtrande juko mcélibataire, mais tu unajikaza ujustifie ukule na ile 70 ya yulu, kisha mwezi inakuwa naisha nuko vide. Epuka kukuwa ile aina mtu. Leo sitasemea mingi, nitasemea tu wale tatu, mpendo wa msikilizaji, sababu ndani ya kugérer pesa kuna watu wengi ambao hawayaelewa siri gizi ya utajiri haiko kukuwa na za mingi, ni kugérer mzuri kidogo kidogo yenye kunapita mikono yako. Benye balikuwa mu séminaire dimanche passé, tulibafanyisha test ya gestion ya franga, kila mtu aliona difficulté na défaut yenye iko nayo. Najua wengi wako wanajitravailler, wako wanatuma ma message ke Bienvenu benye mulitupatia bili permettre nianje jitravailler na mi nanja ona changement mu une semaine éthique. Donc kutoka dimanche éthique mpaka kufika dimanche samedi leo, wao wameona déjà tofauti, sababu ile siku tuliwapatiaka 15 questions zetu na kusoumettre kako juu kuwe na unaweza tuonesha, tunaendaka maliza zile 15 questions na tushaona kama unagéraka mapato yako namna gani. Na wewe peke unatoka na shini ushaona défauts zako zote mu gestion ya franga, unatoa ushaelewa kama mikono yako ni passoire, na ikakuwa ni passoire, unajikaza ufunyange ufungefunge mashimo kwenye pesa iko napita mikono yako, sababu watu wengi hamuhesabi yake franga ze munagusakako ni jua mwandikake. Mais haki Mungu ashaka tupatia kila mtu kuko naandika kila siku haki, unafanya évaluation le 31 décembre. Mungu wa mbinguni Tuko tunafanya mastatistiques, Mungu atusaidie mwaka ishe na tushaviweza. Tuko tunapenda tuone kama Mungu anapitizaka franga za kidogo mkono wa mtu inakuwa ngapi mu mwaka, hata mwenye ana kazi. Tutazitenga catégorie. En tout cas ile kazi tuko tunaitumika hapo. Pour mwisho wa mwaka tuendake présenter que entre 10 à 15 mtoto anapitaka mikono yake mwaka munapitaka mkono mtoto wa mkono mikono ya mtoto munapitaka par exemple $30 mwaka. Andre vile ndivyo tunatafuta. Alors kisha tutabaoneshaka kwa mwisho wa mwaka kama mtoto ule angetumikisha ile $30 mu miaka 5 haiko 30 inaweza enda kuwa peut-être $500. Puke tuendeleweshana bapendwa, tusikuwa naja chekeleana. Mtu asichekeleake mwashaka homba. Kwa kweli tunachekeleaka mwashaka homba na ujuke na ule hombaka bila kujua. Nise nini? Unaweza chekelea mwenye alipata franga akahomba na uyeke ule hombaka hata na ujue. Omwata yeye alikuwaka na vitu vishakaishi. Na wewe haweka kuwa na kitu, vitu vishapita mikono yako mea hujui. Ndio magonjwa ya nguvu sana. Ça veut dire tu es malade mais tu ne sais pas que tu es malade. C'est la plus grande maladie. Kauliza docteur Katirisa atakwambia le plus grand malade à soigner c'est celui qui ignore qu'il est malade. Ça veut dire una ugonjwa lakini ushakatala kuelewa ke uko mgonjwa, unabidi utibiwe ili mpendo ubadili namuna yako ya kuishi na pesa. Ni magonjwa na ni marali ya hatari, la maladie liée à l'argent. Wakati frangi inafika mikono yako inapita mara moja, zingine unazidepasaka na haujua hata. Unakwenda kumbuka kushafika kunyumba, nilikuwa na senge mwale tishe nda wapi? Il faut tena 30 minutes njo kumbuke niliingia mu restaurant. C'est compliqué. Mesdames et messieurs, ukakuwa uko mwi trois catégories ya watu, andika hii numéro bien. Unaomba accompagnement juu jifunze kugérer revenu zako. C'est très urgent na ni kwa avantage yako na famille yako. Voilà les trois types de personnes benilipenda mwepuke kukua mbele ya franga zako, mshahara, mbele ya revenu za kazi yako. Unaweza kuwa hauna wa mshahara juu uko na entreprise yako yako, mais na wewe wanakuletea kama revenu, matunda fulani ya kazi ya mpapa hivi ndio tuliingiza mko endelea yako fulani, mais unaigaspiller, unauza mbuzi dose vingine, unasawa ke dose ya miaka 10 haiko tena ya kuzarau. Mbuzi za miaka 10 ni makuta. Siseme nitina kataza mtu kukunya dose ama kukula mbuzi. Mekula mbuzi na ukuwe na capacité ya kuikula, usiregretter. Cha huzuni njo kukula mbuzi, mnafanya barbecue, ukishafika kunyumba unakulia kwako msombe, ama unachute 2 ans une année unatombe ya faillite. Mpendwa, nilipenda uelewe na uanje jifunza na wewe uko ndani ya kitunga watu wa wapi kati ya watu tatu. Wa kwanza nilikwambia ndo aina ya mtu mwenye yeye pesa zinafika kwa mikono na deni alishaka zikamata zinakuwa yulu sana, na deni zenyewe hazimruhusu kukuweka hata kidogo. Ça veut dire franga zake anapokeaka na zinapita mara moja. Ya pili nilikuelewesha kuhusu mtu mwenye yeye anaishi pesa za mwisho ya mwezi ya mwezi ya mwezi ya mwezi. Kama halipiwe kwa mwisho wa juma ya mwezi haizi ishi. Ifo kuepuka ni kukuonesha gizi inaomba uchunguze sana, ubadilishe ile maisha, sababu maisha yenye ungali una dépendre na leo kesho, leo kesho ni hatari, sababu kesho hauijui, ukagonjwa unafanya simu mkitanda sijue tena, wewe ndio ulikuwa unapokea wewe peke mfamie, uone kwenye umeendea. Ndo shauri yangu ya leo mpendwa, nilipenda nifunge na kashauri kadogo particulièrement kwa babangu wenye mko muna entreprendre mu ville ya Butembo. Nilipenda niencourager kila mtu, baba mama mwenye kwa anatumika, na ninapana kashauri ni jibu kwa papa mwali aliniuliza, lakini Bienvenu vile viko natufundisha ni vya bien. Meshie wengine tushakatumika kila kazi aina kila kazi, lakini hatutakapata kufanikiwa. Kuna watu ambao hamutafikiaka kitu yenye mnafuatilia sababu watoto wenu ndo watakifikiaka. Na ile kitu itakuwa une partie ya mwemission ya samedi yenye nakuya, katakuwa ka partie kadogo mwemission ya samedi prochain, kadogo sana. Mpendwa, nisikudanganye, nous n'allons pas tout achever.
Bibliquement, c'est clair. Il y a des actions que tutaarretaka. Kuna nafasi tutashimamiaka. Sababu Mungu anakuta pa mfano ulikuwa ushachafuka sawa fulani mbibilia. Anakuta mikono yako imeyala damu ke wewe sitaendelea tena na we, mtoto wako njo ndafanyaka naye, njo mwatanijengeaka hekalu. Wanasoma Biblia, wanajua historia nani naiongelea. Kuna vitu bazazi hatuko obligé. Unaweza tumika, mie souci yangu nasema tutumike kwanza. Me ikafika ulishindwa kufanikiwa, usikate tumaini. Nisiwadanganyi, kuna kitu yenye Lutsumbi anaweza katala fikia, mtoto wangu ataifikiaka. C'est ça la vérité. Ndo maana niko sema leo tuanje réfléchir entrepreneuriat spirituellement aussi. Parce que la dimension spirituelle, elle est dans les 80% ya bon fonctionnement ya entrepreneuriat. Na science inaenda kula 20%. Babangu, unaweza tumika kila aina, usukuma kusombe umechoka toute ta vie. Ulisukuma masamunyu umechoka toute ta vie. Lakini hauyakaweza kuuza parcelle, usijisumbue. Kuna wakati mtu atatumikaka, unafournir effort zote, unachunguzaka, unajiima vitu, mais we ndo hauone matunda ya kitu enewe, batoto wako batakwambiaka tulikionaka. Alors ile wakati nikushaurie na tutaikaziaka samedi prochain. Attitude à prendre inakuomba kwanja ishi na watoto wako sawa prophète, gisi niko nasema samedi passé. Anja fanya prophétie, anja tabiria watoto yako. Kwa naishi na watoto yako Mungu, kama kuna kitu yenye sikuweza kuifanya, kubali kupitia mtoto wangu fulani, tia hata jina, kila mtoto mpe kazi, kile kitu kifikaki. Make bazazi kuko vitu vyenye mtatokaka pana miaka réaliser. Unaishi lutte yako ni kujenga nyumba ya brique, mais unashindwa. Mais mtoto wako ataijengaka. Msiko naogopa. Unaishi ulikuwa na nia ya kufunga ndoa, ulishindwa, unakia funga ndoa tardivement na 46 ans. Tabiriaka déjà batoto wako ke ava ava ava, utaonaka batakwambia kama mtaka hauko aho. Utaonaka tu. Kama utakwaka na huko, mimi naomba hata Mungu akupe ukwake na huko au uonake. Unaweza kuwa na huba kusema mimi nipendaka nifike université, ni kwake licencié. Babangu kitabirie mtoto wako atapataka licence mnafasi yako. Il y a des choses en entrepreneuriat que nous n'allons pas réaliser. Spirituellement, c'est expliqué. Mais scientifiquement, tunakuelewesha que tout est possible. Tu peux tout réaliser. Mais Mungu anakuambia ke mie niko nakwenda kufikishiaka na kwenda kuachiaka na mtoto wako ndachiaka anaweza fanya aendeleshe. Do baba, baba, mama, tusinungunikake sana sana sana. Ukashindwa fikia kitu, chikupatie mara moja intention de prière kwa mtoto wako. Sona kwa mtu mwalishiki maisha par exemple ya bumbaraga mbaraga, unakuta sa vie mtoto wake déjà ni kwa komala, déjà nangali hata grossesse, mtu nangali mtumbi kwa tabiri ke mtoto mwanatoka humu. Mungu fanya kuheshimia yake. Mimi nilishindwa kuheshimia mtoto mjeunesse, mais huyu mwiko humu. J'ai vu des parents comme ça. Et les enfants bakakomala autrement parce que mwanachunga batoto ni Mungu. Haiko shie. Ndeza kuwa na maono maono hapa ku radio, unaipatia batoto mais tu rates l'éducation ya bapetits parce que ce n'est pas nous. En tout cas ni kitu wa Mungu. Alors, qu'est-ce qui se passe? Ukisha baachia Mungu wale batoto, ça fait que ata bako banaribika mamangu babangu, un jour Mungu anabarécupériaka. Et nous sommes ces enfants-là. Weye peut-être hapana, mais mie niko kati ya bale bapetits benye unakomala, unajidésorienté, unajimécomporte, unanja fanya madégâts na muzazi paske nia yake ni kuendeleaka kukubeba mwa vile vitu, iko na tabiri vile vitu, iko nasema huyu mpeti baki yake, huyu petit kutu i un jour wewe pe kuna kia jiretrouver na unajitosha mu bia vandire be ulikuwa. Hii niko naambia wazazi benye biko banakata kitumaini mu entrepreneuriat, mais aussi anavunjika juu ya éducation batoto me bashindwako. Batoto unaweza bashindwako, ça arrive. Me banajirudisha ku normal, unashangala. Haiko bao njo batajirudishaka ku normal, ni benye waka na basemako.
Ndo niko na shauri sai ba babangu ba entrepreneur, ba mamangu ba entrepreneur, usikwake parmi banachambaka batoto wako kwa sema imbwa we, bumbafu we, hautawezaka kitu we, kwanja hauna akili we. Uko tabiri nini kumtoto? Uko unasema nini yenye unangoya kumtoto wako? Sasa kushinda kana katala kutoka mubangi, basi ni vyako ulenjaka msemea navyo zamani. Mtoto na iko mubangi, iko mubulevi, mubusharati, muwizi, munini, anafungiwaka kila siku. Endelea na attitude yenye ulikuwaka nao ya kumwombeaka mazuri, na uko hapa atabadilika kama na hauko batasemaka tu, utaonaka utakutaka alibadilikaka. C'est la force des prophéties zenye bazazi banaweza fanya juu ya batoto. Ndeza anja kitu, je peux commencer une vision, c'est basi encadrer ba entrepreneur à travers SBMS. Mina bishindwa kombe mtoto nakiafanya vitu vingine, nakiafanya bi exploit. Dieu est à mesure na bile bitu. Na shie ba entrepreneur, nous devons comprendre ça. Tusikuwa kufanya matasio kubure, juste kufikia objectif. C'est kuatteindre vision yenye miko minafatilia. Il y a des choses que nous n'accomplirons pas en tout. Unaimaliza kinenea kizima. Kuko vitu vyenye bapeti batakompletaka binenea. Ndio chako nakuta tu mafamie zenye ziko zinajikaza kuendelea kubakia un peu dans ce sens là. Kuna watu kuongezeka. Mnatoka mgeneration yenye hamuna mwenye na grade, kesho yake unasikia kwa bashaka kuwa na malicence, kesho kutu mnatoka mgeneration mfamie yenye hamuna mwenye na moto, kesho yake kushakuwa mwenye na mtu gari, mnatoka mgeneration yako na magari, kesho yake mwenyesha kuwa mwana avio. Mafamie ziko na hii logique zina comprendre venye niko nakwambia. Zinaendaka ma generation na ziko na komala. Si la dimension entrepreneuriale, kisha unakia mkizazi ya senge yako ndio mnatokea milliardaire. Wewe unakuwa na ndoto ya milliardaire na ungali naishi na sie leo. Na una ushindi wako. Kisha milliardaire andatoka mkizalikio kizalikio kizalikio wako. Tu n'auras rien échoué parce que les bases zenye ulipozaka nisikudanganye ziliimpactaka kubyenye vitafikaka ile siku. Matunda ile siku utakuwa na ndani part parce que batoto na tuko naishi nao wanajifunjiaka kubyenye biko banatuona kwa baba bangu. Sasa iko na gizi papa kiko napigana, ça ne meurt pas pour rien. Haiko kitu inakufa bure babangu. Baba, mtoto wako unakuona kwenda mpori atadi msharati iko nona ça l'influence qu'on le veuille ou pas. Ndio nataka unakuta msika shindikana na ngali adolescente mubunyumba anarudilia tabia za mamake ananyera naye mpori. C'est pas pour rien. Pako banaona nikabuchimbi tu kamiaka ka periode tu kenye banavutiwa na himaya wa hewa, lakini un moment donné batu bana prendre conscience, unakia shangala kia mtoto wako anajua kulima na alikuwa anakatala kupeleka mpori parce que tu faisais de bonnes prophéties kwa maisha yake. Bila hautakuwa kama mtu oh bibi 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 ibi abitaolewaka kwanza luluni ebinomika bembura haiko muzazi ndo akusemaka ile laana. Haiko wenjo kuna sema vituruturu vya vile bale batakompletaka vyenye unafanya. Les enfants là vont continuer. Basokulu wetu bakatosha kwenye balikuwaka paske abakuwaka huku bakatufikisha maburondo bakaikala maburondo. Ils ont fait leur part. Bakaishia pale. Bababa yetu bakatosha burondo banahamia mavile na kia Butembo, anakusomesha kama college, unamaliza kama diplôme d'état yako, grade yako, babako naye amemaliza part yake. Na wewe unasomesha wako unafikisha licence. Na mwingine naye ana wake anamchunga kazi anatembea. Tunaendaka tu kuna kila mtu iko naongeza. Ndio kama nasema kiko sala laana ukafanya kidogo kushinda mzazi yako. Iko saa kulaaniwa si tu fais moins que ton père. Kawaida ni kwamba mzazi akaachia hapa, Mungu ana zoezi ya kuongeza kupitia ile, anapandisha. Ndo kawaida ya kazi. Leo siseme na watoto, mimi nasema na babangu na mama zangu ambao wananisikiza. Mamangu, babangu kashindwa kufikia lengo, kusinungunike. Anja tabiri watoto wako waendeleshake ile lengo. Kwa natia majina yake, mnaomba baba kupitia fulani hii lengo yenye mimi nilishindwaka uendeleshake hivi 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 na kufulani. Usikuwa vitia kumumoya, batoto bote batabirie vya mzuri.
Wakati ya kuchambachamba watoto imeisha, kuita watoto maumbwa, mambesile, shombwa, koverenga baba wavyo. Ah, ah, ah. Zile lugha ziishe mfwae. Mtoto anaweza kukasirisha, lakini jua una uwezo zidi ya maisha yake. Par ta parole, neno nilisema la puissance de la parole samedi passé. Niachie pale. Kama unajiretrouve ku kitu fulani ndani ya hii onyo, ndani ya hii shauri, sikose kuniambia namba zangu 0992 065522. Minaipatiaka dakika fulani fupi, na kisha kupokea ile tunavuka kwa kuingia ndani ya mada leo. Nisikukumbushe gizi leo tunakia somea les normes zenyewe zitafana mtu afanikiwe kibibilia. Selon Dieu, quelles sont les dispositions à remplir pour que ubarikiwe ndani ya biashara, pour que tu sois béni en entrepreneuriat? Na leo ndakuongelea tu ine tu, ndakupa masharti 3 4 attitudes zenye naomba ukuwe na unaheshimia na unaona différence maisha yako. Samedi passé nilikuelezea namna kutafuta watu kibiblia wa kutumika nao, tu as compris au moins. Leo minahitaji ujue kuna vitu ambavyo naomba ujiandae. Vile vitu kisha kuviandaa utaona kuna watu wako ndani ya kazi zisizofaa, kuna watu wako ndani ya makazi zenye hawafanyikiwe ndani, kuna watu wamechoka hawafanyikiwe tena, lakini walikuwa wanafanyikiwa mbele. Uko na watu wenye watakia pata majibu mwa leo. Kuna watu walichezea idée fulani yenye Mungu aliwasukumia, Mungu akajirévéler kwa wafanye kazi fulani, wakaizarau na wako wa maskini leo. Kipindi ya leo na kuhusu na kukuonesha namna kufufua ile nguvu. Kipindi ya leo inahusu pia mpendwa, ule mwenyewe ako anafanya kazi za kufanana za wengine wote, lakini anashindwa. Ça veut dire uko na duka sawa wengine, lakini ushakashindwa. Saa zingine spirituellement déblocage yako utaweza iretrouver dans ce que nous allons aborder aujourd'hui. Kuna watu wanashindwa sababu ya kuwa mahali ambapo baraka zao hazipo. Leo minaomba Mungu akufungulie na kuoneshe eske mahali penye uko ndo mahali pa baraka yako inaonekana. Na kuna watu ambapo walibaki fasi ndani ya kazi ambapo baraka zenyewe zime expire, iliwabidi watoke pale waende kwengine. Na wale watu leo wataelewa namna gani kugundua muda ya kutumika hapa kwenye niko ishakaisha. En tout cas, nous sommes dans l'entrepreneuriat. Namna gani ndatambua mahali kazi ya niko nafanya ke haiko kazi yangu? Comment ndajua ke na mie niko kwa bakenda muuza ile wanaweza fanyikiwa? Nisikudanganye, kibibilia haiko kila mtu nyota fanyikiwa kama muoza ile. Haiko kila mtu nyota fanikiwa kama muoza ile. Hoza ile ni mahali kuwa moja wa moja kufanikiwa. Kuna mtu kwa hoza ile sai mahali pake pa kufanyikiwa ni cha vinyonge, na imesukuma hoza ile iko kule, amefunga miaka 10 na hakuna mabadiliko. Then today minapenda nirudishe kila mtu in the right place ambapo anahitaji arudie. Kila mtu aende mplace yake na uende comprendre la force du lieu, de l'endroit, du temps. Namna gani ndakuwa najua gizi wakati ya hii kitu imeisha. Dynamisme leo tutaidemontre bibliquement koma Mungu anaelewa ke mtu anabadilishaka kazi. Kazi zinaweza badilika, hauko obligé kufa mbulo moya, sababu muda unaweza ishi. Namna gani utaoneshewa? Je vais te montrer tout. Ana muda anakuambia hii kazi unaifanya Lutsumbi ni ya miaka 10, ukajituma kufanya movenda, ça veut dire 10 ans de bénédiction, 10 ans ya yulu ni magumu. Baki na mimi mpendwa, najua kuna mtu atabarikiwa leo. Sio kwama mina vitu ambavyo mvijue, ni itu idogo idogo mshakaisikia na mie, lakini nakuja na namuna yangu wa kufanya jitu chunguze. Nikamate mwimbo kisha nikatwale ma message na ma appel fulani fulani. 0992 06 55 22, 0992 06 55 22, 081 03 10 406, 081 03 10 46 à la fin, 081 03 10 406, 09 92 06 55 22, 09 92 06 55 22. Mesdames et messieurs, ile ni kipindi yako yenye unakiasikia na kukiapata majibu kwa ile yote. Kuna watu ni walimu saizi na wangalikuwa walimu. Kuna watu ni taximen na wangalikuwa taximen. Kuna watu ni taximen Butembo na hangalikuwa taximen Butembo, angekuwa ka taximen Beni juu afanikiwe. Na namna gani atajua vile vyote? C'est le travail que je me permets d'abattre avec toi, na Mungu minajua hata tuachilia ndio tuiweze kazi yenyewe. Tangazo kabla tukamatie nyimbo hii na ukiasoma message mbili tatu kisha tuanje mada, ni kukuhakikishia gisi tuko tunaendelesha kazi na kushukuru wote wenye walifika mu uongozi yenye Mungu alitika tuwapartage kidogo yenye tunajua. Dimanche passé My Royal Hotel tuko naendelea shukuru gestion ya Radio Pendo Kivu na ya Hotel My Royal juu ya ile partenariat yenye inatusaidia kufundisha watu habari njema. Ni habari njema mpendwa, habari njema sio kufunza watu exactement ce que vous pensez. Ça c'est aussi une bonne nouvelle, mesdames et messieurs. Tulikuwa na watu saa 14 musal My Royal, Mungu awabariki. Na kulikuwa kati ya wababa, wa mama, wasichana na wavulana. Mimi nawashukuru sana na Mungu aendelee kubariki ndoto zao, sababu wao walichagua kuja kusikiliza ile habari kuliko kwenda lewa, kuliko kwenda shinda mu vyengine vituruturu, juu wakielewa kama kukomalisha, yani kuzidisha mapato zao. Mungu awafatanishe na endelee na nyinyi. Lakini gisi tulionana na nyie munyie ba mingi balikuwa na madifficulté yenye balikuwa naomba tuongee, tulibambia samedi ndio tabapatia précision. Ça veut dire tunaanja bapokea maintenant juu ya kuéchanger beaucoup sur les difficultés zemuko nazo, kutaka anjisha kazi tuku tunafanya. Ukishataka sema tunapenda wanje kazi, tukuongoze ongoze tu kidogo, tunajua tunakuongoza à la limite de nos connaissances. Kunataka anja kazi, tunakuoriente au moins vile kuna difficulté nushakanja tumika, bon, à la limite de nos connaissances et nos compétences na équipe yetu tunakufatanisha. Ile ndo tuko tunafanya na bureau tumeifungula leo samedi, ça veut dire lundi mtu anaweza anja pita, on va se voir. Malheureusement hatuwezi kuwa na pashinda journée yote parce que tungali naanja ona qui va chaque fois être là, mwatakuwa nakuwa pale journée juu aandike vyote ni nani, mais au moins ile lundi ukapita saa ni saa, tu peux nous retrouver pale ku avenue Ngulo ku bâtiment ya Nzoli, fashi Ngulo inakutanana na rue Peruzi, kuko bâtiment ya dal ya Papa Nzoli ngambo ya maalimentation alimentation hivi yulu ake étage ya kwanza tutatia pale kapancarte bengi balisema bikona bapaona. Et c'est pas vraiment bitu byengi, c'est juste une idée ya kusema tuaccompagner tu batu d'une manière. C'est pas que tunatoka ou tunafanya nini, mais c'est juste une manière de réfléchir un peu dans cette matière yenye inahusu vile vitu. Unaweza penda vile tukufatanishe marketing, communication ya produit zako, nous le faisons sans difficulté. Voilà un peu yenye tuko tunafanya. Donc lundi ukapita après midi inaweza kuwa ya mieux parce qu'avant midi kutaanza kuwa mtu probablement ma mercredi njo mtu anaanza kuwa pale wakati zote, lakini ashie après midi njo unafika, on peut se voir na kuéchanger ku difficulté fulani zenye uko nazo kadiri ya wakati ya Mungu anatupatia, tuendeleshe ile habari njema yenye inaweza saidia vile watu bakomalishe kazi zao. Na shie tunaendelea kuwashukuru juu ya kutufata. Leandre Mbali anatupa nyimbo moya na tunakuya endesha kipindi nafasi ya msauliwa. Usisahau samedi prochain tunaanza kuwa na ndugu Reja Limas juu ya kutusaidia kukazi na juu ya kuzisoma Biblia huku kuendesha kusoma hivi kufanya hivi. On était toujours à deux et on sera toujours à deux à partir ya samedi prochain.